Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa HabariKwanza, shukrani za dhati zikwende wewe kwa kuwa mtazamaji wetu wa habari zetu kila siku. Na leo hii tunakupeleka nchini Uganda ambapo msanii Bobi Wine ambaye ni mbunge katika nchi hiyo amesema atawania urais katika uchaguzi mkuu ujao akidhamiria kumuondosha madarakani Rais Yoweri Museveni. Bobi Wine ambaye jina lake halisi ni Robert Kyagulanyi amekiambia kituo cha televisheni cha CNN kuwa amejiandaa kumkabili Rais Museveni. Tuna Waganda wengi waliojiandikisha kama wapiga kura wapya na hii ndiyo njia pekee ya kumuondosha Museveni, amesema Bobi Wine ambaye yuko ziarani nchini Marekani. Alipoulizwa kama ana uwezo wa kukabiliana na rais aliyekaa madarakani kwa muda mrefu, mwanasiasa huyo anayevutia vijana wengi alijibu, sawa, jambo hili limekuwa likijitokeza mara kwa mara na watu wengi wamekuja kwangu wakitaka niwanie nafasi hii. Tumekuwa tukijadiliana na timu yangu na niseme tumeamua kukabiliana na Rais Museveni katika uchaguzi mkuu ujao. Museveni alishinda katika uchaguzi uliofanyika 2016 na kulingana na matakwa ya katiba hakuruhusiwa kuwania tena madaraka kutokana na umri wake, lakini marekebisho yaliyofanyika baadaye yalimuondolea kizingiti hicho. Pia bunge la nchi hiyo lilipitisha marekebisho ya sheria kwa kurefusha muhula wa rais kuwa madarakani kutoka miaka 5 hadi kufikia miaka 7. Mpenzi mtazamaji wa HabariKwanza, acha maoni yako kuhusiana Mpenzi mtazamaji wa HabariKwanza, acha maoni yako kuhusiana na jambo hili. Pia usisahau kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu. HabariKwanza.